Yes, bana, moja kati ya vitu ambavyo vilikuwa vinasubiriwa kwa hamu kubwa sana ni nyimbo ya Harmonize pamoja na Anjella, na hivi punde ameweza kuachia video ambayo imeweza kutafsiriwa kwa ukubwa zaidi kabisa. Tunafahamu kwamba moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa pia vikizungumzwa huku na kule ni kuhusiana na jinsi ambavyo Harmonize ameendelea kupromote kazi yake hii ya muziki. All Night official video imeweza kuachiwa, lakini bana, kuna mambo mengi sana ambayo watu wengi wanatamani kufahamu kuhusiana na hii video. Kitu cha kwanza kikubwa kabisa, wakati naifungua hii video, mi nilichokiona ni idea ambayo ameweza kuitumia mwanzoni kabisa. Yani idea ambayo imeweza kuonekana mwanzoni ni moja kati ya idea ambayo inapatikana kwenye video yake ya kwanza baada ya kutoka kwenye record label ya WCB. Nyimbo yake ya kwanza kabisa ambapo aliweza kuiachia inafahamika kama Uno. Kama utani correct vizuri, ukitizama hii idea ambayo ameanza nayo hapa iko the same kabisa na hiyo ambayo ilikuwepo kwenye nyimbo yake ya kwanza, video ya Uno. Anaanza vile vile, location na vitu kama vingine kama hivyo vinaonekana viko the same kabisa. Yani ukitizama vizuri, kama unaziangalia hizi video kwa ukaribu hata zaidi, unaweza kuona ni jinsi gani ambavyo hizi video zina relate, zinafanana kabisa. Ukiangalia jinsi ambavyo inaanza, jinsi ambavyo jamaa anatizama juu ya gorofa, ukiangalia movement za watu ambao zinaendelea pale, shughuli mbalimbali ambazo zinaendelea pale kufanyika kama vile kucheza draft na vitu kama hivyo, unaweza ukaelewa ni kitu gani ambacho kinaendelea. So hii video mimi nilipoifungua tu nikagundua, sijui kama nawe umegundua hiki ambacho nakusogezea hapa, nikagundua kwamba idea ya video ya kwanza ya Uno ya Harmonize wakati ameondoka kwenye record label WCB iko the same na hii idea ambayo ameweza kuitumia kwenye nyimbo hii ya All Night, ambapo inaonekana Harmonize anakuja na vitu kama hivyo, lakini hii imekuwa tofauti kidogo tu kwa sababu amekuja na pikipiki then akashuka na akacheza akapiga danadana mbili tatu na mpira na vitu kama hivyo, lakini ile inaonekana anashuka kwenye ngazi, anatoka kwenye gorofa, anashuka kwenye ngazi, anakutana na wauni mtaani na vitu kama hivyo. Ndio idea ya Uno. Video hizi hapa unazitizama vizuri na unaweza ukaelewa kitu gani ambacho kinaendelea. Lakini tunaweza tukasema kwamba video ni moja kati ya video kali kutokana na kile ambacho ameweza kukiimba, kwa sababu anamwimbia mtoto mzuri. Lakini pia location ambayo ameweza kuitumia ni Zanzibar, moja kati ya location ambayo amekuwa akiitumia sana Harmonize. Amekuwa haendi mbali sana, amekuwa akionyesha vivutio vya Tanzania hapa hapa. Amekuwa anajaribu sana kuonyesha kwamba watu Tanzania tuna maeneo mazuri sana ambayo huenda tunaweza tukafanyia video na ikawa nzuri hata zaidi. Video ni nzuri sana, director ni Elvis. Na moja kati ya vitu ambavyo watu wengi wamekuwa wakijaribu kutamani kufahamu hata zaidi ni kuhusiana huyu director ambaye amekuwa akimtumia Harmonize. Na kiukweli za kunyapia nyapia tu kwa wadau ambao wamekuwa wakitamani hata zaidi kufahamu huyu Elvis Design, kama inaweza ikawa ni kampuni yake hii, tunaweza tukasema hivyo bana, inaweza ikawa hii ni kampuni yake, kwa sababu ile kampuni ya kwanza kabisa ambayo alikuwa anafanya nayo kazi pamoja na Diamondplatnumz lilitokea la kutokea na mambo yakawa yameishia pale, lakini tumeona pia amekuwa akihitaji sana hii kampuni ya Red Shot, moja kati ya vitu ambavyo vinawafanya watu wengi wajaribu ku connect dot na kuhisi huenda Harmonize akawa amefungua kampuni nyingine kabisa. Lakini ukiangalia video zake nyingi za mwanzoni, Harmonize alikuwa anafanya na Hanscana, akafanya sana na Hanscana video nyingi sana toka ameondoka kwenye record label ya WCB. Lakini baadaye kidogo tumemuona sasa anafanya na huyu director Elvis, vitu ambavyo vimekuwa vikijaribu kuwaumiza sana watu kichwa na kutamani kufahamu huyu Elvis ni nani na hii Red Shot ni ya nani, kwa sababu tunaona ni kampuni mpya kabisa inayohusika na masuala ya production. Na tuzungumze tu waliohusika kwenye video hii hapa ya Harmonize pamoja na Anjella All Night. Na kiukweli video ni nzuri sana. Harmonize featuring Anjella _TZ imekuwa kubwa sana. Director ni Elvis kama nilivyokuambia, ambaye yuko chini ya Red Shot Gram. Hii hapo ndio kampuni ambayo inafanya hizi kazi, lakini pia watu waliohusika humu ni producer ambaye anafahamika kama B-Boy Beats ambaye ameweza kufanya hii kazi, lakini mixing ameweza kufanya anaitwa Misa Simon Official ambaye anatumia hivyo kwenye Instagram. Kama utakuwa umemwona Harmonize amekuwa akizunguka sana na yule mzungu fulani hivi, sasa huyo ndo anaitwa Simon ambaye ameweza kufanya mixing ya hii nyimbo ya All Night ambayo ameweza kufanya Harmonize pamoja na Anjella. Kiukweli video ni nzuri, tunaweza tukasema ni video ambayo inaendana na kile ambacho Harmonize ameweza kukiimba. Watu wanatoa comment sana kuhusiana na Kiingereza chake kwa sababu design kama amekuwa ni msanii ambaye anaimba sana Kiingereza. Ukifuatilia kwenye album yake nyimbo nyingi sana ameweza kuimba kwa Kiingereza, kwa hiyo watu wengi sana wamekuwa wakizungumza. Kwa hiyo ukionana na hii video popote pale mara ya kwanza kabisa ugundue hiki kitu ambacho mimi nimekuambia kwamba idea ambayo inaonekana kwenye video yake ya kwanza ya Uno ndio hiyo idea ambayo inaonekana kwenye video yake ya kwanza mwaka 2021 kama vile ambavyo yeye amesema ya, kwa sababu toka mwaka 2021 umeingia Harmonize hajaachia video. Kwa hiyo hii ndio anasema ndio video yake ya kwanza ya mwaka 2021 kuiachia baada ya mambo yote hayo kutokea na vitu kama hivyo. Hii ndio video yake ya kwanza. Kwa hiyo iko the same, inafanana sana mwanzoni na ile video ya Uno. Hatujafahamu idea ya director Elvis ilikuwa ni nini na kwa nini waliamua kufanya hivi, kwa sababu mazingira ni yale yale, kuna vitu vingi vinaonekana viko vile vile. Pia tuzungumze kuhusiana na kile ambacho kinaonekana kwenye video baada ya Harmonize kuonekana. Tunamuona mrembo ambaye ndio video queen ambaye anaonekana kwenye hii video, ambaye anaimbiwa sasa na Harmonize, anaamka kitandani. Ukifuatilia kuna moja kati ya video ambayo aliwahi kuifanya Country Boy. Ukifuatilia vizuri, nimesahau jina, lakini ni moja kati ya idea ambayo inapatikana kwenye video ambayo aliweza kuifanya Country Boy. Nafikiri alikuwa amefanya na Mwana FA, ya nyimbo na Mwana FA. Hiyo ni moja kati ya nyimbo ambayo pia ukifuatilia mazingira ambayo yanaonekana kwenye kitanda cha huyu mrembo, mavazi ambayo ameweza kuyavaa yako the same na kile ambacho kiliwahi kuonekana kwenye nyimbo ya Country Boy pamoja na Mwana FA. Ilikuwa ni ya zamani sana, muda kidogo ambao umeweza kupita. Kwa hiyo kuna baadhi ya idea ambazo zinaonekana zinafanana fanana, lakini kiufupi video ni moja kati ya video kali sana, quality ya kutosha, umeelewa. Lakini pia kuna unyama mwingi sana humo ndani. Shots mbalimbali tumeziona Elvis ameweza kufanya, zinaonekana ni shots kali sana ambazo kikweli tunaweza kusema wasanii wengi pia wanaweza wakatamani kufanya kazi na director Elvis kwa hiki ambacho ameweza kukifanya. Na tunaweza pia tukasema kwamba vitu ambavyo vimekuwa vikiendelea kwa sasa ni ubunifu, na Harmonize amezidi kuonyesha kwamba anajaribu kutafuta engo tofauti tofauti ya kuwafanya Watanzania wazidi kumfuatilia kwenye muziki wake. Kikubwa ni kwamba All Night imeweza kuachiwa kwa mara ya kwanza kabisa. Unaweza ukaitizama kupitia platform ya YouTube ya Harmonize na ukaweza ukatoa comment yako hapo kuhusiana na hiki ambacho kimekuwa kikiendelea, na ukatoa pia maoni yako kuhusiana na hizi ambazo nimekuambia, dodoso dodoso ndogo ndogo ambazo zinaonekana zimeweza kufanana kwenye nyimbo ya Uno pamoja na hii ya All Night. Kiukweli ni kitu kikubwa sana kizuri ambacho ameweza kukifanya Harmonize. Nikukumbushe tu kudondosha comment yako hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe na kutufollow kwenye mitandao yote ya kijamii as Bongo Touch.